Pamoja na mkoa wa Njombe kuongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi cha asilimia 11.6 ambacho ni juu ya wastani wa kitaifa wa asilimia 4.7. Jitihada za utolewaji wa elimu ya kujitambua inayokwenda sambamba na uhamasishaji katika upimaji na kuanza matumizi ya dawa za kufubaza virusi zimeanza kuonyesha mafanikio kwa jamii kupima na kutambua hali zao. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Idadi kubwa ya wakazi wa mkoa wa Njombe kukubali kupima na kuanza matumizi ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi inatajwa kuwa ni mafanikio, lakini pia kuondokana na unyanyapaa dhidi ya ndugu, jamaa au rafiki nako kunaelezwa kuwa ni hatua ya kupongezwa. Ester Mapunda anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa miaka 19 mpaka hivi sasa. Ufuasi mzuri wa dawa za kufubaza virusi pamoja na kukataa kujinyanyapaa ni miongoni mwa sababu zilizomfanya aendelee kuwa jasiri na mwenye furaha wakati wote.
Nilivyoambiwa na maambukizi nilimshukuru Mungu. Kwa kipindi hicho dawa zilikuwa hamna, ila nilipewa maelekezo jinsi ya kufanya nini, ya kuishi.
Esther ambaye anafanya shughuli za ujasiriamali akiwa nyumbani anapata upendo na huduma kutoka kwa binti yake wa pekee aitwaye Oliva ambaye alijifungua akiwa tayari ana maambukizi.
Ameanza kuishi na virusi vya ukimwi mimi nikiwa tumboni mwake hadi nazaliwa. Nashukuru Mungu hadi leo mimi siishi na virusi vya ukimwi.
Kuhusu unyanyapaa, Esther anasema yapo mabadiliko makubwa ya uelewa kwenye jamii ukilinganisha na kipindi kilichopita.
Unyanyapaa kwa asilimia 90 naona umepungua. Sio kama ile miaka ile, yani mtu ukakaa na mtu mwenye maambukizi ukakaa naye inakuwa shida.
Katika maadhimisho ya siku ya ukimwi yanayofanyika mkoani Njombe, zipo hatua zinazoendelea kuchukuliwa ili kuendelea kupunguza kiwango cha maambukizi.
Tulikuwa na kiwango cha maambukizi cha asilimia 14.8 katika tafiti iliyofanyika mwaka 2011-12. Lakini tumeshuka mpaka kiwango cha asilimia 11.6 katika utafiti uliofanyika mwaka 2016-17.
Kukumbusha tu kwamba pima, jitambue, ishi ndio kauli mbiu katika maadhimisho ya siku ya ukimwi kwa mwaka huu. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.